Haleluya hosana, haleluya hosana. Asante Jehova kwa wakati mwingine, kwa wasaa mwingine wa kufanya hiki ambacho niko nafanya, au wa kufanya hiki ambacho niko nikikifanya sasa hivi. Siku ya leo nina download, yani nina message ambayo ninayo na natamani kuishare au natakiwa kuishare. Na hii message ya leo nitazungumzia kuhusu the unseen laws, spiritual unseen laws, yani sheria au taratibu zilizoko kiroho ambazo hazionekani kwa macho ya nyama, taratibu ambazo zinafanya kazi au ambazo ziko kwenye ulimwengu na zinafanya kazi na zina nguvu ambazo hazionekani. Nimemention kama laws 8, yani taratibu kama 8. Nitataja moja baada ya nyingine na kila moja nitakuwa nikielezea kwa ufupi kuendana na jinsi ninavyofahamu, na nitashauri pia kuendana na jinsi ambavyo nime experience, ushauri wangu ni nini kwa ambaye atasikiliza. Moja kwa moja nianze na law namba 1, maana ziko unseen laws nyingi yani, lakini nimemention kama 8 tu ambazo nimereceive leo nikatamani kushare na mwingine, maana itakuwa na msaada kwake, kwa maana nimeona ina msaada kwangu. Maana ukijua kuna nguvu kwenye kujua, ipo nguvu kwenye kufahamu. Ukiwa unafahamu kuna nguvu unakuwa nayo, kuna namna unatoka kwenye giza. Law namba 1 ni law of reciprocity. Yani hii imekaa kama karma. What you send out maybe it's energy or thought or action, return amplified. Na inaweza ika return 3 times. Yani kwa nini nimesema hii law iko kama karma? Hii law of reciprocity. I'm sorry for my English, maana ni English ya kujifundisha mwenyewe. Hii spelling kuitaja ni ngumu. Maana ya hicho kitu ni kwamba yani ambacho unakituma huko, yani hii law ilivyokaa, chochote kile ambacho unakituma nje ya wewe, iwe ni energy au mawazo au tendo unalolifanya huko nje kwa mtu mwingine au kwenye jambo fulani, huwa vinarudi, huwa vinaritani. Yani chochote unachokiweka hapo kitakurudia. Ukiweka chuki, chuki itakurudia. Ukiweka mawazo mabaya, hayo mawazo mabaya yatakurudia. Ukiweka matendo mabaya, hayo matendo mabaya yatakurudia. That's why nimesema what you send out, whether it's energy or thought or action, return to you amplified. Yani vitakurudia na vitakurudia yani kwa nguvu, vitakurudia hata mara tatu. Kwa ukiweka energy nzuri utarudiwa na mema, utarudiwa na mazuri. Ukiweka mawazo mazuri kwa wengine na kwako, hayo mawazo mazuri yatajirudisha tena kwenye maisha yako. Ukiweka matendo mazuri au matendo mazuri yatakurudia, na huwa yanarudi 3 times, yani hata mara tatu zaidi ambavyo ulifanya. Kwa ukiweka ubaya unaweza ukarudi mara tatu ya ulivyoufanya. Kwa hiyo hiyo nao ni moja kati ya sheria zinazofanya kazi ambazo hazionekani wala hakuna mtu anayezungumzia. Na hata kama wanazungumzia hakuna mtu anajali, lakini hizo ni moja kati ya the unseen laws. Law namba 2 ni law of authority. Hii imekaa kama mamlaka. Yani spirit only respect those who know who they are. If you confused they dominate. Yani kwa Kiswahili imekaa kwamba roho huwa zinaheshimu wale tu wanaojitambua kwamba wao ni wakina nani. Kama uko confused, basi hizo roho zinakuendesha, zinakutumikisha, zinakudominate, zinakuwa na nguvu juu yako. Lakini hizi roho huwa zinaheshimu wale tu ambao wanajitambua wao ni wakina nani. Hii ni moja kati ya laws ambazo zinafanya kazi, law of authority. Haionekani kwa macho, lakini ulimwengu sio uona kwa macho. Tunazungukwa na spirits, tunazungukwa na roho nyingi. Hizi roho huwa zinaheshimu Wale tu wanaojitambua kwamba wao ni wakina nani. Maana kwenye kujitambua wewe ni nani, ndipo unapata mamlaka, ndipo unapojua nguvu yako, ndipo unapojua una uwezo wa kucommand chochote kwenye maisha yako, ndipo unapogundua Mungu amekuwekea nguvu gani. Kwa hiyo spirit only respect those who know who they are. If you are confused, they dominate. Hivi ndivyo ilivyokaa hii law. Hiyo ni law namba 2. Law namba 3 ni law of resonance. Hii imekaa kama mfanano, yani you attract what matches your vibrations. Unavutia kile ambacho kina match wewe ukoje. Yani kuna namna ukikaa utavutia watu wa namna kama yako. Kuna vitu ukivifanya au ukiviwekeza hapo utavutia vitu ambavyo vinafanania vile vile ambavyo umewekeza hapo. Ukiwekeza purity itakuletea clear outcomes, yani ukiwekeza usafi itakuletea matokeo safi, itakuletea matokeo chanya, au itakufananishia, yani kile ulichokiweka utafananishiwa. Hiyo ni moja kati ya laws ambazo zinafanya kazi. Nashindwa kuielezea kwa Kiswahili, lakini hii imekaa kwamba you attract what matches your vibration. Jinsi unavyo vibrate ndivyo unavyo ruhusu nini kikuijie. Ukivibrate katika higher vibrations uta attract higher vibrations. Ukivibrate katika lower vibrations uta attract vitu vinavyoendana na watu wenye lower vibrations. Mtu mpaka kuja kusikiliza mazungumzo kama haya, kuna namna akili yake ameitune, kuna vibration ambazo ana vibrate. Hata maneno anayoongea kwa kuelewa ni mtu ambaye ana operate katika higher vibrations, na ndio maana anakutana na vitu kama hivi. Kwa hiyo chochote ambacho kinakutana na wewe au chochote ambacho unakivutia, ukija ukajichunguza utagundua yani huwa vina match your vibration, kwa sababu kuna law of resonance, kuna sheria ya mfanano. Yani maisha ni kama kioo. Huwa nazungumza kwenye klipu zangu nyingi kwamba maisha ni kama kioo, ukicheka yanacheka, ukilia yanalia. Kuna hii law of resonance, you attract what matches your vibration. Iko hivyo. Law nyingine, law ya nne ni law of timing. Yani kila kitu huwa ni muda, it's all about time. Iko hivyo. Some doors open only divine timing. Yani kuna milango au kuna baadhi ya milango ambayo huwa inafunguka wakati wa Mungu tu, yani ni mpaka wakati wa Mungu ndo inafunguka. When you force it, utapokea punishment or delays. Yani unapo force, maana si haya maisha au kwenye haya maisha kuna sheria ya timing au kuna law of timing. When you force, utakachokipata kwenye kuforce huwa ni punishment or delay. Yani huwaga ni kama punishment, ni kama adhabu kwa Kiswahili. Delays ni kama kuchelewesha. Pengine una mafanikio yako Mungu amekuwekea kabisa kwa wakati wake. Pale unapo ya force yale mafanikio yako ya kuijia kwenye wakati unaotaka wewe, unapelekea kitu kinaitwa delays, unapelekea kitu kinaitwa kuchelewesha. Yani unasukuma mbali, unazidi kuchelewesha kwa sababu unataka vitu viende kama unavyopanga wewe, unataka viende kwa time yako. Wakati kwenye hii universe au kwenye haya maisha tunayoishi kuna kitu kinaitwa law of timing. You need to trust in divine timing. Unatakiwa kuamini katika wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, kwa usiforce chochote, kwa sababu kuna law of timing. Matatizo yanaletwa na muda, matatizo yanaondolewa na muda. Muda ndio unaomleta mwanadamu anakuwa hapa, muda ndio unaomuondoa mwanadamu hapa. Yani kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa. Kwa hiyo kila kitu yani kina time yake, ndio maana inakuja kuwa law namba 4, law of timing. Law nyingine ni law of spiritual debts. Yani hii iko kama every lie, scam or shortcut ways huwa zinaacha karmic invoice ambayo hii inatakiwa ilipwe. Yani law of spiritual debts ni kwamba yani Kuna madeni yaliyoko kiroho. Kila uongo tunaoongea au kila uongo unaoongea, kila scam, yani scam ni kama kashfa, ni kama kitu ambacho kimekaa negative au shortcut way, yani njia za mkato, vitu kama kuroga, kufanya nini ili kupata vitu, shortcut ways huwa zinaacha karmic invoice, huwa zinaachaga kama spiritual debts, huwa zinaachaga madeni ya kiroho ambayo yanatakiwa kulipwa au mpaka pale yatakapolipwa. Na hivi ndio vitu ambavyo huwa vina force nini, huwa vinafuata hata uzao wako, vinafuata kizazi na kizazi, kwa sababu kunakuwa kuna karmic debts, na hizo karmic debts au spiritual debts huwa zinaachwa kwa matendo fulani. Kwa hiyo unatakiwa ujue kuna madeni yaliyoko kiroho. Kila tendo unalotenda hakikisha unalitenda katika namna ambayo ni nyoofu, maana utaacha madeni kiroho ambayo yanatakiwa kulipwa, na huwa yanalipwa by two ways, whether by pain or repentance, yani kwa maumivu au kwa kutubu. Yani haya madeni huwa yanalipwa kwa namna mbili tu, kwa maumivu au kutubu. Haya madeni ambayo yanaachwa, uongo, kashfa, vitu ambavyo negative negative unavifanya au shortcut ways ambazo unazichukua, huwa zinaacha madeni kiroho, na hayo madeni huwa yanalipwa kwa maumivu au kutubu, lakini lazima yalipwe. Kwa hiyo hiyo nayo ni moja kati ya law ambazo hazionekani kwa macho, wala hakuna mtu anasema na hakuna mtu anajali, lakini ni kati ya laws ambazo zinafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Maana sisi sote tunaishi kwenye ulimwengu wa roho, ni hatujui tu, maana tunaenda kwa macho ya nyama na vitu haviko kama unavyoona kwa macho ya nyama. Everything you see is not what it seems. Law nyingine au law namba 6, maana nilitoka kuisemea hapo ni law namba 5, ni law of access. Hii imekaa kama ruksa au upatikanaji wako au upatikanaji wa jambo. Access, law of access. Na hii imekaaje? Ina work vipi kiroho? Shared sacred things with unworthy people gives dark force access to you. Unaposhare vitu vitakatifu na watu ambao hawastahili hivyo vitu vitakatifu hapo, au unapo iko hivyo, unapo share vitu vitakatifu na mtu ambaye labda hana thamani ya kupokea hivyo vitu au yani hastahili kupokea hivyo vitu, unakuwa umeipa au unakuwa umeipa ruhusa au unakuwa umejifanya yani unakuwa umejiweka katika nafasi ya upatikanaji, nitumie lugha hiyo, unakuwa umetoa ruhusa nguvu za giza zipate nafasi kwako. Iko hivyo, hiyo nayo ni moja kati ya laws ambazo zinafanya kazi. Kwa hiyo guard your spiritual intimacy, yani linda ukaribu wako na watu kiroho. Angalia ni nani unampa nafasi ya kukufahamu kiroho. Angalia ni nani unampa nafasi ya kulala na wewe. Angalia ni nani unampa nafasi ya kushika mwili wako. Angalia ni nani unampa nafasi ya kukujua wewe. Maana kwenye kutoa ruhusa unaipa nafasi nguvu ya giza kupata nafasi kwako. Hii ni law of access, yani nguvu ya giza haipati nafasi kwako kama hujaipa ruhusa. Shetani hana nguvu, ni mpaka yani umpe ruhusa ya kuwa na nguvu juu yako. Hiyo ni moja kati ya laws ambazo zinafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho na hakuna yeyote ambaye anazungumzia au hakuna yeyote ambaye anajali. Ni vitu ambavyo havionekani kwa macho. Law nyingine ambayo ni ya saba ni law of sacred exchanges. Yani hii imekaa kama mabadilishano ambayo yamekaa kiutakatifu. Yani don't ask for something from spirit or from spiritual world without giving something, maybe it's a prayer or food or fire or service or truth. Yani Usiombe chochote katika ulimwengu wa roho bila kutoa chochote. Pengine unaweza kuwa utoe maombi, yani ubadilishane. Usimuombe roho wa Mungu chochote bila kuweka labda maombi, maana hata Kristo anasema hakuna ambalo linashindikana. Lakini namna hiyo yaja kwa kufunga na kusali, kuna kitu unakiweka kwanza, yani kuna exchanges, yani unabadilishana, kuna kitu. Mchungaji mmoja niliwahi kwenye pitapita zangu za kufanya research, nilikutana na mhubiri mmoja anahubiri, alikuwa akifundisha akasema Mungu anaweza kukubariki na shetani pia anaweza kukubariki. Afu akaelezea Mungu anaweza kukupa kazi, shetani pia anaweza kukupa kazi. Mimi binafsi siamini shetani anaweza kubariki, maana shetani hana nguvu. Mungu ni anabariki, maana hata kama umempa shetani nafasi, Mungu bado anakuwa anakupenda, maana si amekuumba wewe, amekuumba yeye. Kwa hiyo anakupa chochote kile, yani anakupa wewe, hata kama ukihisi shetani anakupa, ni Mungu anaendelea kukupa, maana umeamua kumkubali shetani, lakini sio shetani anayekupa. Kwa hiyo akaelezea kwamba Mungu anaweza kukupa kazi nzuri na shetani anaweza kukupa kazi nzuri. Gari nzuri Mungu anaweza kukupa na shetani anaweza kukupa gari nzuri. Anaweza akakupa famous, akakupa ufamous Mungu pia, na shetani pia anaweza akaukupa, lakini inategemeana nini kilichopo kwenye exchanges. Watu wanapoteza nafsi zao ili kupata vitu. Watu wanauza nafsi zao ili kupata vitu. Kwa hiyo hii laws ipo na imekaa both side, kwenye nuru na kwenye giza. Law of sacred exchange, yani mabadilishano matakatifu. Yani hutaki kumuomba chochote roho. Nimetoka kusema hapo, don't ask for something from spirit or from spiritual world without giving something. Unatakiwa kutoa pengine ni maombi, prayer, or food, chakula. Unatakiwa sio unaenda kumpa roho, shika chakula kula. Unaweza ukatoka hapo kaenda ukasema, unaweza ukatoka hapo ukamtafuta muhitaji yoyote ukampa chakula, ukasema kwa kufanya hivi naomba kitu fulani kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza ukaweka moto hapo, ukawasha hata moto, kwamba huu moto ukawe nuru kwenye ulimwengu wa roho au kwenye roho ambazo zinanizunguka. Unaweza ukafanya service yoyote. Kwa mfano una huduma yoyote ambayo unaweza kuitoa, unaweza ukatoa hiyo huduma kwa mtu yoyote. Unatakiwa pia kutoa ukweli fulani, labda kuna ukweli fulani ambao ukiutoa utakuwa na msaada kwa mtu fulani. Kuna kitu lazima utoe, yani kuna law of sacred exchange. Kuna kitu unatakiwa kukitoa kwanza kabla ya kuomba chochote kwenye ulimwengu wa roho au roho. Kumuomba roho yoyote chochote, lazima kuna kitu kinaitwa law of sacred exchange. Nimeelezea hata hapo kwenye upande ambao ni dark, kwenye upande ambao ni evil, kuna vitu kama kuuza soul na vitu kama hivyo. I don't wanna go deeper there because I can't, I will never sell my soul, kwa sijui wana sell vipi, iko hivyo, lakini najua kwamba kuna hiyo kitu na kuna watu wana sell soul zao ili wapate material positions. Hii ilikuwa ni law namba 7. Kuna namna imekaa kwa uzito, ndio maana nimeelezea sana. Law namba 8 ni law of hidden eyes, macho yatizamayo yote. Yani even when no one is watching, you are seeing all thought, all deeds. Nothing goes unnoticed. Nothing goes unnoticed. Yani hata pale ambapo hakuna yeyote anakutizama au hakuna mtu anakuangalia, just believe kuna macho yanakutizama. Lazima mawazo yako yote, matendo yako yote yanakuwa noticeable, yani yananotisiwa. Kuna macho ambayo yanaona bado. Yani mimi hapa nilipo ni sehemu ambayo nimekaa peke yangu nikirekodi hivi, nikishare hichi ambacho niko na share kwenye utulivu, lakini naamini there is somebody watching over me, over all of us. I'm sorry for that noise. I can't control the outside environment. Yani siwezi kucontrol mazingira ya nje nini kitokee. Kwa hiyo ni sauti imetokea, iko nje ya uwezo wangu kuizuia kusikika hapa kwenye audio. Ni mtu mwingine amewasha pikipiki huko. Baada ya kuzungumza haya, naomba niurudishe utukufu kwa Mungu aliye juu, praise to Most High, in the name of Yeshua, maana ndo aliyenipa hii downloads. Ashe over.